Gani vinacheza kwenye kiganja chake anaviangalia. Wayahudi walipotufanya hivi.
Wayahudi wametufanya dunia kuwa watu waenda wazimu.
Yaani unajua umenichosha ulivyosema ni vita vya Ukraine na nani? Anafadhili, okay, anyway, Urusi na Ukraine anafadhili kutokea wapi? Upande wa Ukraine au anafadhili upande wa Urusi?
Upande wa Urusi yupo na upande wa Marekani yupo. Niliwahi kuandika siku moja kwamba vita vya Urusi na Ukraine, sawa, ni Wayahudi wanagombana, Wayahudi wa Mashariki na Wayahudi wa Magharibi. Ndio maana kila mwaka lazima Vladimir Putin akae kikao na Wayahudi ambao wanaishi nchini Urusi, ambao uchumi wa Urusi uko chini ya Wayahudi 197,000 ndio wanaomiliki uchumi wa Urusi, ni Wayahudi. Ndio maana vile vita anapigana with respect, haui raia. Ndio maana Wayahudi wote, hakuna Myahudi hata mmoja ambaye amekufa ndani ya vita vya Urusi na Ukraine. Hakuna. Walichukuliwa wote. Walichukuliwa wote. Wengine wakapelekwa Marekani, wengine wakapelekwa Israel. Wote. Wengi wako Israel. Sawa. Wayahudi wamejaa Ulaya. Hawa wanaoandamana Ulaya huko tunasapoti Palestina. Katika waandamanaji hawa wamo Wayahudi, wamo wazungu, humo humo ndani, wamo Wakristo, humo humo ndani, kwenye hao waandamanaji hao hao. Sawa. Na wao wanaangalia, wanaona. Sasa brother Balagi, watu wengi wanakuwa waelewi. Huku tumevurugwa, tunagombana kwenye magrupu, tunashindana huku na kule, huku na kule, lakini wao wako nyuma. Wako nyuma. Kwa sababu ndio lengo lao. Yaani hii dunia ambayo inakuwa na chaos ndio lengo lao. Na nyinyi mnavyozidi kugombana, wao ndivyo zile wanavyozidi kupiga hela, wanazidi kuwa juu zaidi. Nimekupa figa ndogo sana. Ndani ya Ukraine kulikuwa na Wayahudi zaidi ya milioni 1. Na hawa ndio wanamiliki uchumi wa Ukraine. Sawa. Na ndani ya Urusi wako Wayahudi milioni 2.5 nimekwambia. Wana mashule yao najua, wana masinagogi yao, hawashai na mtu chochote. Hawashai na mtu chochote. Wanafundishwa namna ya kutawala dunia. Hawa ndio Wayahudi. Sasa hiyo ndio movement ambayo ni Zionism movement ambayo ipo. Wazayuni wanaitwa Wazayuni, ndio hawa. Theodore Herzl ndio aliyeasisi. Theodore Herzl alipata wapi nguvu ya kwenda kuongea na Uingereza peke yake? Na Uingereza wakamsikiliza na wakamheshimu, wakasema ndio tutatekeleza, lazima muende katika taifa lenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu muasisi ya benki ya kwanza ya Uingereza ambayo inaitwa Bank of England, aliyekuwa nyuma ile benki ni Myahudi. Si unanielewa ndugu yangu?
Unaelewa.
Kipindi Israel inaanzishwa alikuwepo mtu mmoja anaitwa alikuwa rais wa kipindi kile baada ya kifo cha Franklin Delano Roosevelt. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Harry Truman. Rafiki mkubwa wa Harry Truman alikuwa ni mmoja bilionea mkubwa ndani ya Marekani, ndio aliyemshinikiza Harry Truman kuanzishwa kwa taifa la Wayahudi. Sawa? Baraki, tuko sawa hapo?
Tuko pamoja Mwandagasi.
Mfadhili mkubwa wa chama cha Democrats na Republican ni Wayahudi. Kila mwaka wanachanga millions of dollars kuvichangia hivyo vyama. Kila mwaka ndani ya bunge la Marekani hawakosekani wabunge ama maseneta 10, 9, 5 ambao ni Wayahudi, ambao mara nyingi hawaongeagi bungeni, hawaongei chochote, hawakomenti chochote, wapo kitu kimya, ila ni maseneta wapo tu kimya. Viongozi wengi wa kisiasa ndio kuna msemo unasema kwamba he who controls the economy controls politics. Sawa, aizungumza jumuiya yangu mmoja bali amenikumbusha jana. Umeona? Sasa kama ambao wako nyuma uchumi wa dunia, behind the doors, behind the windows, Ambao wako nyuma ni Wayahudi. Wewe ni nani uweze kusimamisha mgogoro wa Palestina na Israel? Bado wao wenyewe dola hii na wao wanahama. Wakiona upinzani, wakiona kuna upinzani sehemu wanahamia hapo. Vita vinawaka. Wao ndio wafadhili wa vita. Kama BlackRock wana thamani ya trilioni 10 dola za Kimarekani. Kama Rothschild family mpaka sasa hivi wana thamani sawa ya sio bilioni, sio trilioni 300, trilioni 500, pesa ambazo hazijulikani ziko wapi, hazihesabiki. Umeone, ndio familia kubwa duniani. Kama bilionea namba moja duniani kwa ni Myahudi, sawa. The nani anaitwa yule Rockefeller family,
Hela
wanaidai mpaka leo serikali ya Marekani. Elon Musk kwenye ana asilimia kubwa utajiri wake ni nani? Ni BlackRock. Wote kina nani hao? Kwenye vikao vyao hawa Wazayuni ambao wa control dunia, kwenye vikao vyao hakuna mwanasiasa anakuwepo. Hakuna. Hakuna. Hata kwenye vikao vya Freemason wenyewe pale Marekani hakuna mwanasiasa anakuwepo na hakuna Myahudi anakuwepo pia. Wako behind the wall. Wanaangalia. Wanaangalia. Na hii mifumo ya kuwa behind the wall ni mifumo ya kishetani. Ni mifumo ni kama majini vile vile. Majini wao wenyewe pia wanakuwa majini wanamtumia binadamu. Lakini wao wako nyuma wanaangalia. Sasa kwenye magrupu huku mtaparuana, imepanda imeshuka, imepanda, wewe ni nani wewe? Unaegemea huku unaegemea huku. Kumbe wao hata wapo, wameamua kuifanya dunia istawalike na wanapiga hela. Wanapiga hela. Sasa nikupe siri moja. Misimamo ya Israeli, hamna mwanasiasa duniani anaweza kuambia Israeli acheni na wakamsikiliza. Hakuna. Rais wa Marekani anajua wazi kabisa akienda kinyume na Wayahudi habari yake imeisha. Unajua? Unajua? Hakuna rais atakayeingia madarakani wa Marekani ataacha kwa support. Yaani ukisema tu kwamba oh I stand with Palestine, mnashangaa wiki kesho amepigwa risasi rais. Amepigwa risasi. Haya, Kanye West alijaribu kuongea ongea ujinga. Akawazungumza vibaya Wayahudi. Kanye West within 24 hours akapoteza bilioni 2 dola za Kimarekani. 24 hours. Bilioni 2.
Hivi zinapoteaje hizo hela?
Hao ndio wana share kubwa, wao ndio wana kwenye stock, wao ndio wawekezaji.
Ah, kwa hiyo wana withdraw.
Wana withdraw yes. Wao ndio wanakufanya wewe upate hela, upige bingo, wao. Haya, hata kwa Elon Musk, wao ndio wamewekeza kule karibia milioni 180 dola za Kimarekani. Kwenye utajiri wa Elon Musk, yani nusu ya ile hela ya utajiri wake ni wao Wayahudi. Wakiongeza share, Elon Musk kawa tajiri zaidi duniani. Wakiongeza share, Elon Musk kawa tajiri zaidi duniani. So wameongeza share. Kwa hiyo hakuna sehemu hawapo. Nimekwambia hivi, kampuni ya kwanza ya mafuta duniani ambayo ilikuwa inaitwa Standard Oil. Standard Oil, kampuni ya kwanza ilimilikiwa na Myahudi. Kama kampuni hiyo ndio tukapata makampuni mengine BP, sio akina nani, sio akina nani, lakini nyuma ya pazia Myahudi anashare kote huko. Ndio maana ukitaka kuona Urusi anashindwa vita, ajichanganye tu, awasapoti wa Palestina fully, apeleke silaha pale, apeleke kila kitu pale, apeleke wanajeshi pale. Urusi wa leo hamtamuona. Hamtamuona. Kwa sababu hata ndani ya Urusi kwenyewe wako Wayahudi. Unazungumza vitu gani? Sema ni wazi kwamba Wayahudi hao wamegawanyika. Myahudi, neno Myahudi, Uyahudi ni dini. Uyahudi ni tamaduni yao. Sasa mtu yoyote ambaye ameamua kufuata utamaduni huo wa Wayahudi, huyo ni Myahudi na yeye.
hata kama ni mzungu. Wako wazungu wengi sana ambao walijibadilisha wakaachana na uzungu wakaenda kuoa ama kuzaa ama kuishi na Wayahudi. Wengi sana. Hata hivyo wakina Kanye West naona mpaka sasa wanadunda kwa sababu Kanye West amezaa na wazungu, ametoka na wazungu, anafanya kazi na wazungu. Sasa ndugu yangu, Muisraeli hana kumsikiliza, anaendelea kupiga tu. Amekufa watu 500 kapiga, kapiga, anaendelea kupiga tu, angalia watu wanakufa, watoto, watoto, watoto ni nyie ndio mnaona huruma watoto, lakini wao hawanaga mambo ya huruma. Wanapiga tu, wanapiga tu. Na wao ndio wafadhili wa vita vyote duniani. Wanaamua sasa hivi wameamua kuua uchumi wa Ulaya kupitia Ukraine. Wanaua uchumi wa Mashariki ya Kati kupitia mgogoro wa Palestina. Wanaua uchumi wanataka kuua uchumi wa China kupitia Taiwan. Kwa sababu China akiendelea kuwa juu zaidi kiuchumi, wataishi wapi? Wataishije? Kuna policy moja inaitwa inaitwaje policy wanaitumiaga sana. Wanaitumiaga sana ya deindustrialization, lakini sio hiyo, ipo moja policy wanaitumiaga sana. Deformation and reformation. Deformation and reformation. Wakati mwingine wanaamua kuharibu kabisa ili waanzishe kitu kingine. Dola, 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 sawa, ambayo inatumika Mashariki ya Kati hapo Saudi Arabia, kote duniani hapo Mashariki wanatumia dola Mashariki ya Kati. Dola imeanzishwa na Myahudi. Unaelewa?
Nakupata vizuri.
Federal Reserve, Federal Reserve designation yote ya dola yote Myahudi ndo alianzisha. Wayahudi wanaiuzia Marekani dola. Serikali ya Marekani yenyewe inauziwa dola, yani sababu kampuni kubwa ya kuprint dola ni ya Myahudi. Baragi, unaona hizi share hizi, hizi share hizi zote hizi share hizi. Haya mabirudi change, haya mabirudi change haya. Anamiliki Myahudi pale Marekani. Ndio kubwa kuliko zote duniani. Anamiliki Myahudi. Wewe Baragi unavyonitumia mimi pesa, unavyoagiza magari China, unaagiza mafuta wapi? Unaagiza mafuta, huo mfumo wa kipesa wa Swift ameasisi Myahudi mwaka 973 tena Ubelgiji. Sasa wewe utasema
Mkongwe. Swift kumbe ni mkongwe hivi.
Sasa utasema kwamba kwa hiyo huku sisi huku tunapewa bwana, yule bwana ameshuka, yule bwana wewe Mpoki bwana sasa umetugeuka, sio mzalendo tena. Wewe bwana, kumbe hata mimi sihusiki.
Unajua shida ya watu ni kwamba watu hawaangalii zile facts. Na siku moja kuna mtu nilimwambia tatizo, hamtumii vichwa vyenu kufikiria, mnatumia mioyo. Na moyo, ukitumia moyo maana yake ndio utakuta kuna emotions. Unaona? Kitu ambacho emotion haiwezi kukupeleka kwenye ukweli. Itakupeleka tu kwenye huruma na kuumia. Lakini ukitumia ubongo vizuri ukafikiria, ndio utaelewa kinachoendelea. Sasa watu wanatumia emotions. Wakiangalia yani wanaona kama wewe unazungumza unaweka bayana, yani mtu aelewe ovu, white and black. Sasa mtu wewe anataka uwe tu sehemu moja na wewe uwe compassionate, yani uwe na huruma, uwe na emotions juu ya kinachoendelea. Kwa mfano, okay, ukizungumzia swala la Palestina, kila mtu anataka aone kwamba una sympathize na Palestina.